Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, ama leo tena tunakutana kwa idhini yake subhanahu wa subhana katika kipindi chetu hiki mardhawa kabisa. Ama leo katika kipindi changu nitaelezea tatizo linaloitwa tihabul barbakh. Tihabul barbakh, yani tatizo, yani maumivu ya makende ya mwanamume, maumivu yanayopatikana katika makende ya mwanamume au kupunguka ukubwa kwa makende ya mwanamume au kuzidi na kadhalika. Biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nitaliongelea somo hili katika kipindi changu hiki. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na makende, basi insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atupe kheri na afya tele, tuweze kukaa katika hali iliyokuwa salama. Lakini ndugu yangu, mtazamaji wangu mpenzi, nipende kukuomba ya kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Nikuombe uyabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ubonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuweze kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo kama jinsi nilivyokueleza kwamba kipindi changu leo hii kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala itahusu kichwa cha habari kinachoitwa tihabul barbakh, yani maumivu ya makende. Kwa ndani kuna kitu kinachoitwa barbakh. Kwa tunasema tihabul barbakh huwa tihabul anbubu almultaf albarbakh. Anasema maumivu ya barbakh ni maumivu ya vijimbegu mbegu vidogo vidogo vinavyopatikana katika khisia, katika makende, ambapo vile vijimbegu vilivyoko kule ndani viji punje punje vinaitwa barbakh. Sasa vile huwa vinaletaga matatizo mazito sana ndani ya zile kokwa za yale makende yenyewe ya mwanamume. Tunasema fi juz'i khalfiyya min alkhisiyya alladhi ya'malu ala tahzini alhayawanat almanawiyya wa naqliha. Anasema katika upande wa nyuma wa makende ya mwanamume, upande wa nyuma wa makende ya mwanamume ndipo panapopatikana hiyo kitu kinachoitwa barbakh. Hizo barbakh ni alladhi ya'mal ala takhzini alhayawanati almanawiya. Hizo barbakh ndizo zinazofanya kazi ya kulinda na kuhifadhi mbegu za kiume, ndizo zilizobeba na kuhifadhi mbegu za kiume. Sasa hicho kilichobeba hizo mbegu za kiume ndicho kinachoitwa barbakh. Ama makende yenyewe kwa ujumla wake yanaitwa khisia, makende. Sasa ninachoongelea ni kile kilichopo ndani ya yale makende yenyewe ambacho ndio kinachoitwa barbakh, ambacho hicho barbakh ndicho kinachofanya kazi ya kubeba mbegu za kiume. Ndicho hicho leo ninachokusudia kukielezea katika somo letu hili biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanawachuoni Dr. Taha Hassan anasema yumkinu an yusiba tihabu albarbakh dhukur fi ayi umr, kwamba hizo barbakh ambazo ndizo tumeona kwamba taarifu yake, yani kutambulisha kwake ni chombo kinachobeba mbegu za kiume. Sasa anasema hizo barbakhi zinawezekana zikaleta maumivu makubwa sana kwa wanamume kwa umri wowote ule wa mtu. Haijalishi mwanamume huyu ana miaka 18, miaka 25, miaka 30, miaka 40, miaka 50, lakini hiyo kitu inaweza ikaleta matatizo wakati wowote kwa umri wowote. Kisha yahduthu tihabu albarbakhi ghaliban bisababi adawi albakteria. Sasa kinachoenda kutokea hapa ni kwamba hichi kifuko ambacho kinachohifadhi mbegu za kiume, hichi kifuko hicho chenyewe kazi yake subhanallah, kwamba tunasema kinaweza kuleta maumivu mara nyingi sana kwa sababu ya kupatwa na bakteria.
Kifuko hicho au hiyo barbakh inaweza kupatwa matatizo au kuleta shida katika mwili wa mwanamume kwa sababu bakteria wameingia eneo hilo. Bima fi dhalika aladawi almanqulati bilitisali aljinsiya mithlu as-sailani walkilamidia fi ba'dhi ahyani. Asema katika hali isiyokuwa ya kawaida kwamba hii barbakh inaweza ikapatwa na bakteria tena bakteria yenyewe aladawi wa kuambukiza, almanqulati bilitisali jinsia, waliohama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa sababu tu ya makutano ya kijinsia. Makutano ya kijinsia mithlu sailani walkila media, mfano wa kupata maradhi ya gono, maradhi ya kaswende, maradhi sijui ya nini, yale maradhi yote sijui ya UTI au kila media au maradhi ya kila media au maradhi yanayopatikana, bakteria yanayopatikana kwa sababu ya mwanamume kuwa anapenda kuwaingilia wenza wake kwa nyuma ya maumbile. Kwa akitoka huko nyuma ya maumbile tayari ameshasheheni bakteria wengi sana ndani ya kadhibu yake, na akitoka huko anakuja kukutana na mtu mwingine kule, ataenda kumwambukiza bakteria, lakini yeye mwenyewe tayari katika barbakhu zake kule kwenye yale makende kwa ndani kule kwenye ile barbakhu ambayo ninayokusudia mimi, tayari nayo inakuwa imeshapata athari ya bakteria, kitendo ambacho barbakhu hiyo itaanza kuwa na maumivu makali sana katika mwili wa mwanamume. Tasbahu khisiya aidha multahibati wa hiya halatu tusamma biittihabi albarbakhi wa khisiya. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, zile barbakhu zile za ndani ambazo ndizo zinazobeba mbegu za kiume, kama zikishaingiliwa sasa na wale bakteria, maana yake hizo zitakuwa zinaleta maumivu, kitendo ambacho maumivu hayo hayatoishia hapo, yatakuja mpaka katika khisia, katika makende yenyewe. Kwa hiyo kitendo hicho kitaalamu wanaita tihabul barbakhi wa khisia, kitaalamu wanaita ni maumivu ya makende na barbakhu yenyewe. Subhanallah. Ndio maana mwanachuoni Dr. Taha Hassan anaeleza haya, lakini hata hivyo hakukuacha bure, bali kakuandalia na dawa yake ambayo ya kwenda kutibia makende kwa ujumla wake. Makende yanayouma, makende yaliyofinyika, makende yaliyosinyaa, makende yaliyopanda juu nyingine limeshuka chini, makende moja dogo lingine kubwa. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala utapata dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Hii dawa inaitwa Msasa Mpeke. Utaenda kuondosha tatizo lote katika makende yako kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Al-a'rad, dalili sasa. Utajijuaje kwamba makende yako yamepatwa tatizo? Utajijuaje kwamba barbakhu yako ambayo ile ndo inabeba zile mbegu za kiume kwamba nayo hiyo barbakh imepata tatizo? Utajijuaje? Utajijuaje ile kisi safni? Kisi safni imepata matatizo, utajijuaje? Kisi safni ni ile ngozi ya juu ambayo iliyobeba ile yale makende yenyewe. Haya, hii ngozi iliyoko juu hii tunayoiona sisi wote, ile kitaalamu inaitwa kisi safni. Halafu ule mjumuiko wa ile kisi safni na barbakh na vitu vingine vilivyopo ndani ndio ujumla wake inaitwa al-khisiya. Halafu kile kilichopo kule ndani, kile kinachobeba zile mbegu za kiume ndicho kinachoitwa barbakh. Sasa nini utajijuaje? Yani utajijuaje kwamba barbakh zako haziko salama? Dalili ni hizi hapa. Ukiziona dalili hizo, basi jua una shida katika makende yako kwa ujumla wake. Jitahidi upate dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Wallahi ni bakora tele na kubwa sana kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwanawazuoni Dr. Taha Hassan anaeleza haya yafuatayo, anasema tadammunu alalamatu tihabi albarbakh wa a'radihi ma yali, mambo yaliyoshikamana ambayo ndiyo alama tosha kabisa ya kujulisha ya kwamba huyu mtu sasa hizi ni dalili za kwenda kupata maumivu ya barbakh.
Ni kama hivi ifuatavyo, na nitatumia tu lugha hiyo ya barbakh kwa sababu tayari nimesha kueleza barbakh ni kitu gani. Ni kitu chombo kilichopo kule kwenye makende ya mwanamume ambacho chenyewe kinabeba mbegu za kiume, kimehifadhi mbegu za kiume, ndio kinaitwa barbakh. Kwa hiyo nitaendelea kutumia neno barbakh, lakini usisahau kwamba maana yake ndiyo hiyo. Kwa hiyo anasema zimeshikamana alama nyingi sana, dalili nyingi sana zinazoashiria, zinazotoa alama ya kwamba huyu mtu ana matatizo katika barbakhu zake. Alama ya kwanza, dalili ya kwanza kujitambua kwamba una shida katika barbakhu, moja anasema tawarrumu ihmirari wasukhunati fi kisi safni, ni maumivu, ukiwa unapata maumivu na kuiva na sukhuna, kupata kama muwasho, kama kuwaka moto, fi kisi safni, katika kisi safni. Kisi safni nimekuelezeni ni ile ngozi ya juu, sasa ile layer ya juu ile ambayo ndio imebeba vyote, yani ni ngozi ya juu iliyobeba vitu vyote, imebeba makende yenyewe ndo imebeba barbakhu, imebeba na vikorokoro vingine vilivyoko humo ndani. Sasa ile ngozi ya juu ndio inaitwa kisi safni. Sasa anasema moja ya dalili ya kujitambua kwamba barbakhu zako haziko sawa ni kujihisi katika hii kisi safni, muonekano wake kwanza kutakuwa na warmu, vimbe vimbe, vimbe vimbe kama vijiperepere, lakini pia ihmirar, pia kupata wekundu ulioiva, hasa kwa mara nyingi sana kwa hao wenzetu wenye ngozi za kizungu, za Kiarabu, za Kichina, za Kihindi, inakuwa pametengeneza wekundu umeiva, tofauti kidogo na huyu Mwafrika. Huyu Mwafrika kidogo yeye panakuwa ni ngozi ambayo iliyokakamaa katika hali za namna hiyo. Lakini pia tihabul barbakh, pia patatokea maumivu makali ya barbakhu. Hiyo ni dalili mojawapo itaonekana katika kisi safni, katika ile gozi la juu lililobeba makende kwa ujumla wake. Ukiona dalili hiyo, basi jua kwamba barbakhu zako haziko salama, jitahidi upate dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Ama kitu kingine anachokieleza mwanachuoni Daktari Taha Hassan katika ilmu hii, anasema dalili nyingine ya mwanamume kujitambua kwamba makende yake hayako sawa, anasema alamu wa waj'u fi khisiya adatan ma yakunu fi janibi wahid wa yati tadrijia. Anasema ni mwanamume kuona katika makende yake yale kunakuwa na maumivu makali na muwasho wa hatari, lakini pia hali hiyo inakuwa edha pembezoni mwa zile barbakh zenyewe au lote lile lifuko lote lile, mtu akawa anajikuna tena anavuta lile ligozi ile apate kujikuna vizuri. Sasa inakuwa ni hatari hiyo, inaonyesha kwamba barbakhu zako na makende yako kwa ujumla tayari kumeshapatwa shida na bakteria wamekwisha ingia katika makende yako hayo. Ili kuponyesha ni kupata mchanganyo wa dawa hizi zilizopo katika package hii, ambao pamoja na mchanganyo wa dawa zote zilizokusanyika humu nikaiita kwa jina moja, inaitwa Msasa Mpeke. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, mada yako imenigusa na mimi nahitaji nipate Msasa Mpeke. Ama kitu kingine kinachoweza kuashiria au kukuletea dalili ya kwamba umepatwa na tatizo la barbakh, tunasema shuuru bialami inda tabawuli au haja almilhati au almutakarrira litabawul, ni kwamba ni mtu kuja kujiona unapata maumivu makali sana wakati unapokwenda haja ndogo. Unapokwenda haja ndogo unajikuta unapata maumivu makali sana, au haja almilha, au ukawa unapata haja ndogo yenye chumvi kali sana, au haja ndogo yenye kujikaririsha mara kwa mara unaenda haja ndogo. Hii ni moja ya tatizo ya kukutambulisha kwamba barbakhu zako zina matatizo, inatakiwa zitibiwe ili ukae salama na amani, na hata mbegu zako za kiume ndani kule ziweze kusalimika, zisiweze kushambuliwa na bakteria. Inatakiwa upate mchanganyo wa dawa hii niliyoikusanya katika package hii na nikaiita kwa jina moja kwamba inaitwa Msasa Mpeke. Niambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka Msasa Mpeke. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba barbakhu zako ziko hatarini ni ifraz alqadibu. Ni qadibu ni neno la moja kwa moja.
Ama neno la fumbo inaitwa dhakari, ambapo wengi mkisikia dhakari ndio inajulikana ndio ile, lakini ile kiungo cha kiume kile kinaitwa kadhibu. Sasa hii kadhibu yako ni kuwa inaona huku mbele inakuwa inatoatoa majimaji, Yaani unaweza kuhisi kwamba ni mkojo umenitoka au vipi, lakini inakuwa inamwaga tumajimaji kwa hapa mbele kwenye mdomo wa kadhibu yenyewe wa kiungo cha kiume. Hiyo ukiona hivyo ujue barbakhu zako kule ndani kumeshaingiliwa na bakteria, na barbakhu inaenda kupata shida, na pengine hata mbegu za kiume zikaweza kupata athari. Kwa hiyo ili suluhisho lake ni kupata mchanganyo wa dawa hizi zilizopo ndani ya package hii ambayo nikaipa jina inaitwa Msasa Mpeke. Ama kitu kingine mwanachuoni Daktari Taha Hassan anakieleza katika hali za namna hiyo ili kuweza kuondosha tatizo hilo. Mwana wa zuoni huyu anasema alamun au adami irtiyah fi juz'i sufuli min albatn au fi mintaqati alhawd, ni kupata maumivu mwanamume ukawa unajisikia maumivu katika sehemu ya chini, sehemu ya chini ya kitovu na ya kitovu, sehemu ya chini ya tumbo kwenye kitovu au katika sawasawa na upande wa haudhi yenyewe hii, ukawa unajisikia hali mbaya sio nzuri kwako, basi jua hiyo ni dalili ya kwamba barbakhu zako zimepatwa shida na zimeingiliwa na bakteria, na hivyo barbakhu zinaweza kwenda kufa au mbegu za kiume zinaweza kufa au ukapoteza hata mwelekeo wa system nzima ya kizazi chako. Hivyo kutibia tatizo hilo ni kupata dawa hii, mchanganyo wa dawa hii zilizomo humu ambazo nikaziita Msasa Mpeke. Ama kitu kingine ndugu zangu, ikhwani, ndugu zangu, tunasema damu fi saili almanawi. Dalili nyingine ni kuingiliwa, kutokelezewa na damu zitakazoonekana zimechanganyika na mbegu za kiume, au yale majimaji ya mwanzoni mwanzoni ya matamanio yakiwa yanatoka yameambatana na damdamu ya urangi wa ukundu ukundu, kama ndio inakuwa na damdamu. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba barbakhu zako zinaenda kufa kabisa na utapatwa na matatizo makubwa kabisa. Kwa hivyo inatakiwa upate dawa hii inaitwa Msasa Mpeke, ambayo ndani yake kuna michanganyo ya dawa nyingi. Ama kitu kingine tunasema homa bisurati aqalli shuyua. Wakati mwingine mtu huyu mwanamume huyu atakuwa anapatwa na homa kwa mara chache chache kidogo, lakini ni moja ya dalili ya kumjulisha kwamba barbakhu haziko sawa. Kisha mwanachuoni anasema itihabu albarbakh almuzmina, utajijuaje kwamba hizi ni dalili ambazo za maumivu ya makende za barbakh za muda mrefu, maumivu ya makende kwa muda mrefu. Mwanachuoni Taha Hassan Daktari anasema yu'tabaru al-attiba'u tihabu al-barbakh alladhi yastamiru akthar min 6 asabi'i au alladhi yatakarraru isabati bihi mardan muzmina. Anasema mara nyingi imekubalika ya kwamba kwa matabibu wengi sana na watafiti wa tiba za kisuna wamesema kwamba maumivu ya barbakhu ambayo yanaendelea mara nyingi yakidumu ndani ya wiki 7, ambayo alladhi yatakarraru isabati bihi mardha almuzmina, ambayo yataweza kwenda kujikaririsha na kuweza kutengeneza kuwa ni maradhi ya kudumu. Kwa hiyo tatizo hili likidumu ndani ya wiki 7, basi 6 tu asabi, wiki 7 zikizidi hujapata tiba, basi elewa kwamba hapo unaenda kutengeneza tena maradhi ambayo ni ya kudumu. Hii ni tatizo kubwa katika maisha ya mwanadamu, ya mwanamume. Anasema wakad tadhhiru a'rada tihab albarbakh almuzmina tadrijia, lakini pia hayo matatizo ya maradhi ya kudumu kwa mwanamume yanaweza yakatokea kwa muda mrefu yakawepo kwa sababu tu ya barbakhu imedumu ndani ya wiki 7. Hayo matatizo yanakuja taratibu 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 mpaka kuja kuwa ni maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu. Lakini pia kitu kingine mwanachuoni anasema la yumkinu, anasema la yumkinu tahdidi sabab alisabati biittihabi albarbakh almuzmina fi baadhi ahyani. Wakati mwingine huwezi ukaona sababu zinazoelekeza moja kwa moja kwamba sasa huyu amekwisha patwa na maradhi ya kudumu kwa sababu tu yamesababishwa na barbakhu iliyokaa ndani ya wiki 7 bila kutibiwa.
Biidhnillahi tabaraka wa taala, jipatie dawa hii yenye mchanganyo wa aina ya mimea mingi ambayo dawa hii nikaita Msasa Mpeke. Naambie Shekhe Hamis Suleimani, naitaka dawa ya Msasa Mpeke ili niweze kutibia system ya kizazi changu cha kiume. Daktari Taha Hassan anasema la tatajahal talaba tawarrumu au alamu sinf alladhi yumkinu huduthihi bisababi adadi min alhalat. Anasema usiweke ujinga, usiweke ujinga kamwe hata siku moja utakapoona utofauti katika makende yako. Usiweke ujinga hata siku moja utakapoona tofauti katika makende yako, edha makende yamepanda juu, edha makende yamefinyika yamekuwa madogo sana, edha makende moja kubwa lingine dogo, edha makende yana maumivu makali, edha makende yanawasha sana, edha makende unajikuta unayakuna sana. Usiweke ujinga hata siku moja. Hiyo ni sehemu hatari, ni sehemu muhimu sana katika maisha yako. Mwana wa zuoni anaeleza katika hali ya namna hiyo, anasema yatatalab ba'daha alilaji faura litajannub huduthi ad-darari daima, inatakiwa utafute tiba tiba ilaja fauria, tiba ya haraka sana, litajannubi huduthi darari daima, ili uweze kujitenga na madhara yatakayokuwa ni ya daima katika maisha yako. Kwa hiyo usifanye ujinga. Daktari huyu Daktari Taha Hassan anakuhusia katika hali ya namna hiyo. Idha kana alamu sufnu shadid, itakuwa ile maumivu ya kisi sufnu, ya maumivu ya hili ligozi likianza kudhihirisha maumivu makali, fatlibi mualijatan taria, anasema tarat, anasema tafuta mtabibu haraka sana, usichelewe. Kwa nini? Anasema idhhabi ila tabibi idha kunta tuani alaman au ifrazati min alqadibi inda tabawul. Anasema mtafute mtabibu haraka sana, nenda kwa tabibu haraka sana, ukaende kumweleza matatizo yako hayo, kwa sababu pindi utakapoanza kuona maumivu makali katika makende yako, au ukaanza kuona makende yamekuwa madogo, au ukaona makende yamepishana, hili moja hili kubwa hili dogo, ukaanza kuona makende yanawasha sana, au kiungo kile cha kiume kinaanza huku kwenye mdomo wake kinaanza kutoa maji maji na kadhalika, basi fanya haraka sana, nenda kwa tabibu uende ukamwone. Hapo ndo amesema ni muda gani mgonjwa anatakiwa amuone tabibu. Basi ikifikia wakati huu ukayaona haya, haraka sana nenda kwa tabibu uende ukatibiwe biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwanachuoni huyo Taha Hassan ameeleza na tiba zake ameziweka, na mimi nikazikusanya zote nikaziweka katika package hii, na kisha nikaziita kwa jina la upamoja wake kwamba dawa hii inaitwa Msasa Mpeke. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, mada hiyo imenigusa na mimi nataka dawa ya Msasa Mpeke. Biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kupona kwa uwezo wake. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ikhwani, ndugu zangu, al-asbab, sababu zinazopelekea wewe kuwa na tatizo la barbakhu. Anasema tashammulu asbabu tihabu albarbakhu mayali, sababu zinazopelekea wewe kuwa na tatizo la barbakhu ni kama hivi ifuatavyo. Anasema al-adawiya almanqulatu aljinsiya STIS sailan alkila walkila media huma assababan alakthar shuyu'a liittihab albarbakhi fi shabab annashitaini jinsiya. Anasema tatizo la kwanza linalompelekea mtu kupatwa na matatizo ya barbakhu, tatizo la kwanza anasema sababu hizo zinazopelekea wewe kufikia hapo ulipofika ndugu yangu ni kwa sababu ya bakteria wa kuhamishwa ambao wanaitwa STIS, yani kama vile tuseme maradhi ya wanamume mnaopenda sana kwenda kinyume cha maumbile, wanamume mnaopenda kuwaingilia wenzenu kinyume cha maumbile. Sasa wale bakteria wanakuja kuathiri makende yenu. Lakini kitu kingine, walkila media, na bakteria wanaoitwa kila media, anasema huma sababani al-akthar shuyu'a al-ittihabi buru barbakhu. Hiyo ni sababu mbili kubwa kabisa ambazo zinazopelekea mtu kuanza kuwa na matatizo ya makende.
Fi shababe anashataini jinsia, katika hali ya vijana kuanza kuwa wanaingiliana kinyume cha maumbile, huyu amemwingilia kinyume, yani hivyo ni hatari kubwa sana. Acheni mchezo huo ndugu zanguni, lakini kama ulishakuwa umeathirika kwa mchezo huo na sasa hali hiyo imekukuta, usifiche maradhi, kifo kitakufichua. Njoo naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka msasa mpeke biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama kitu kingine, sababu ya pili anasema halatul adawi al-ukhra, sababu nyingine ni hali ya kawaida nyingine ya maambukizi ya virus. Anasema kad tantashiru albakteria min aljihazi albawliya au alburustata min makani aladawi ila albarbakh. Anasema inawezekana kabisa kukawa kuna maambukizi ya bakteria min aljihazi albawliya katika system nzima ya mkojo katika system ya mkojo katika viungo vya uzazi vya mwanamume, au alburustata, au kukawepo na bakteria katika tezi dume, min makani aladawi ila albarbakh, ikaenda ikawa ni ambukizi moja kwa moja kwenda katika barbakh. Kadhalika anasema hivyo hivyo, fa inna aladawi alfirusiya, kama jinsi ilivyo maambukizi ya virusi, kafirusi alhasabati yumkinu an tu'thira ila ittihab albarbakh, kama jinsi virusi vya khisba vinaweza kuleta athari katika kuleta maumivu ya makende kwa wanamume. Lakini kitu kingine anasema wujudu albaulu fil barbakh, vile vile kupata wujudu albaulu fil barbakh, mkojo kuja kukutwa upo katika barbakh, mkojo ukapita katika barbakh, hiyo ni tatizo kweli kabisa ambayo kitaalamu inaitwa tihabul barbakh alkimiaiya. Inaitwa kitaalamu tatizo hilo ni tihabul barbakh kimiaiya. Kisha mwanachuoni anaendelea kusema katika sababu hii, anasema tahaduthu tilka alhalatu indama yatadafuqu albaulu ila alwarai wa wusula lilbarbakh. Anasema hiyo hali inatokea katika hali ambayo inaenda kuleta mkojo katika kupeleka mkojo katika barbakh kwa upande wa nyuma huku katika yale makende ya mwanamume. Wayumkinu an yakuna dhalika bisababi raf'u awzani thaqila au alhazq hazqi, au kwamba hiyo inawezekana ikawa ni kwa sababu ya mwanamume kuwa anafanya kazi kubwa kabisa, kazi nzito ya uinuaji wa vitu vizito, kama wale wanainua mavyuma, wanainua magunia ya sijui magunia ya mikaa, magunia ya viazi, magunia ya vitunguu, ni vitu vizito hivyo, magunia ya misumari, sijui vyuma, hivyo ni vitu vizito vinakupelekea tatizo hilo. Kwa hiyo hata hao mnaenda gym, fanyeni gym kwa utaratibu maalum, msizidishe. Mkizidisha mnakuja kupata matatizo ya barbakh. Na ukiona hali hiyo, jitahidi upate dawa hii inaitwa Msasa Mpeke, ni mjumuiko wa dawa aina nyingi. Ama kitu kingine, as-sadamat yumkinu al-isabat al-arbiyatin an yusabbiba ittihab al-barbakh. Anasema inawezekana kuwa na sadamati. Sadamati hii yani kama kujigonga. Umefika sehemu ukajigonga, au umeanguka sehemu ukajigonga kwenye haya makende. Sasa ulipojigonga kwenye makende ikaja kuleta athari katika barbakhu vile vile, ikawa ni sababu ya barbakhu kuleta shida. Ama kitu kingine kinachoweza kuleta sababu nyingine inayosababisha mtu awe na shida katika makende yake, anasema mardhu salle. Mardhu sallu ni maradhi ya TB. Mardhu sallu, maradhi ya TB. Fi halati nadira yumkinu littihab albarbakhu an yahdutha bisababi adawi sallu. Anasema inawezekana katika hali nyinginezo kwamba mtu akaja akapatwa na maumivu ya makende yake kwa sababu ya kupatwa na maambukizi ya virusi wa TB. Hiyo ni tatizo. Ukiliona hayo, jitahidi upate michanganyo ya dawa hizi, inaitwa Msasa Mpeke. Utaenda kuondosha matatizo yako kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Awamirul khatir, mambo yalikuwa hatari katika jambo hili. Mwanachuoni Daktari Taha Hassan anaeleza mambo yalikuwa hatari, na wewe azingatie hayo, pengine unaweza kujinusuru katika hali ya namna hiyo. Anasema taarudhuka ba'du sulukiyati jinsia allati yumkinu an yuaddi ila adawi manqulatu jinsia. Anasema jiepushe sana sana na baadhi ya matendo ya kijinsia ambayo yanaweza kupelekea kuambukizwa kwa bakteria wa kijinsia.
Ila khatiri lisabati biittihabi albarbakhi manqulatu jinsia bima fi dhalika. Anasema katika hali ya namna hiyo ni hatari sana kupatwa na maumivu ya barbakhu ambayo yaliyohamishwa kwa sababu ya virusi wa kuhama kutoka katika hali ya kijinsia ni kama hivi ifuatavyo. Anasema moja, mamarisul jinsia maa shariki musabu biadawi manqulatu jinsia, ni mtu kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye tayari alishakuwa ni mwathirika wa virusi au wa bakteria kadha wa kadha wanaopatikana kwa ajili ya kuhamisha kutoka hapa kwenda hapa katika hali ya tendo la ndoa, kama gono, kaswende, UTI na mambo mengine mengi. Lakini pia mamarisu jinsia biduni waqi dhakari, lakini pia kufanya matendo la ndoa pasina kuwa na kinga maalum, hiyo ambayo ni mambo yaliyo hatari. Tumieni kinga ndugu zangu, tumieni kinga tumieni kinga ili muweze kuacha kupata hayo matatizo huko nje ya nani. Lakini kama ni kwenye ndoa yako, basi tibianeni ili wote mkae salama. Lakini kitu kingine ambacho kilichokuwa ni hatari zaidi, hebu jitahidini sana kukiangalieni, wujudu tarikhul isabati bi amradi almanqulatu jinsia, ni mtu kuwa na taarifa maalum za maradhi ambukizi, lakini akaenda kumwambukiza mwenzake kwa makusudi. Isiwe hivyo tena kwa kijinsia kabisa, anajua huyu mimi nina ukimwi, anaenda kumpa mwenzake ukimwi. Haya ni mambo yaliyo hatari zaidi. Kwa hiyo haya mwanachuoni anasema ni mambo yaliyo hatari. Kwa hivyo na wewe ukiona haya, jitahidi upate dawa hii inaitwa Msasa Mpeke ili uende kutibia jumla ya makende yako. Lakini mwana wa zuoni anamalizia katika mada yetu leo hii, anasema watadhamunu awamilu khatira alisabati biittihabi albarbakhu ghairu manqulatu jinsiya ma yali. Anasema yapo mambo mengi sana ambayo yameambatana katika jambo hili lililokuwa hatari kabisa, ambalo linaleta maumivu makali ya makende ya barbakhu ghairu manqula, ambayo yasiyokuwa ya kuhama kutoka hapa kwenda pale, ni kama inavyokuja. Anasema wujudu tarikhu alisabati biittihabi alburustata au jihazi albauliya, ni mtu kuwa na matatizo ya prostate au tezi dume au system ya mkojo wake, akawa na hali ya namna hiyo, ana tatizo hilo ambalo likaja kumpelekea kuja kupata matatizo katika makende yake, ambayo haya ni matatizo si ya kuhamahama, si ya kuambukiza, bali ni matatizo automatically ndani ya mwili wake, kwamba ana tatizo la tezi dume ikampelekea makende yake kuwa na shida, au ana tatizo katika mfumo wa mkojo ikampelekea makende yake kuwa na shida. Ama kitu kingine mwanachuoni anasema wujudu tarikhu lijraati tibia yu'thiru fi jihazi albawliya mithlu idkhali qistarati bawliyan au mindar ila alqadib. Anasema kitu kingine ni mtu kuwa na amefika katika tarehe yake ya kufanyiwa upasuaji au operation, kisha alipofanyia operation hiyo ikamletea athari katika jihazi albaulia, ikamletea athari katika system ya mkojo wake, kitendo ambacho mithlu idkhal qist albaulia, kama jinsi ambavyo unaweza kuingiza mrija katika mkojo, au mindhari ila alqadibi, au akaingiza katika ule mdomo wa uume wa mwanamume, wakaingiza kijiti kule kama kwenda kusafisha, na hasa wale ambao wanaingiliana kinyume cha maumbile. Sasa kule kumeshaziba, mkojo hautaki kutoka, au yale zile shahawa hazipiti, kumeshaziba uchafu ambao wanaupata kwa kupitia kinyume cha maumbile. Sasa wanaingiza mrija uli waweze kusafisha, au anapigwa bomba kule kwenye kadibu yake au uume wake, ili aweze kusafisha ile njia hiyo. Baada ya kuwa umeshasafishwa utabakia salama, lakini kumbuka pia hiyo imeshaenda kuathiri katika makende yako. Na ili uweze kukaa salama, ikhwan, ndugu zangu, jipatie michanganyo ya dawa hizi zilizomo humu katika package yangu ambayo nimeiita kwa ujumla wake inaitwa Msasa Mpeke. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa ya Msasa Mpeke. Ama kitu kimoja cha mwisho tunakimalizia kwa siku ya leo, nasema tadakhumul burustata mima yazidu min khatari lisabati bihalati aladawi fi almathanati wattihabi albarbakh. Hiyo ni kuvimba kitu, kuvimba kwa burustata au prostate, yani tezi dume. Mtu aliye na tatizo la kuvimba kwa tezi dume, basi ajue ni mimma yazidu min khatari lisabati bihalati aladawi fi lmathana watihabi albarbakh. Kuvimba kwa prostate au tezi dume Ni kitu ambacho kinachozidisha hatari ya mtu kupatwa na hali ya maambukizi. Ikhwani, ndugu zangu, hayo ni mambo muhimu sana ninayokuelezea. Jitahidi sana sana sana. Unaweza kuwa unalalamika huna nguvu za kiume, lakini kumbe nguvu za kiume umezitelekeza wewe mwenyewe. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi uipate dawa hii, inaitwa Msasa Mpeke. Ndani yake kuna michanganyo mingi sana ndani yake, ili uweze kujiokoa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ikhwan, ndugu zangu, naamini wewe ni mpendwa wangu, unanipenda kwa ajili ya Allah na mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, ili tuendelee kuyapata mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikufundishe, fanya hivi: hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri linaloletwa katika channel yetu hii, mimi na wewe utakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.